Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa zayyin akhlaqana bil hilm waj'alna min qaumin tuhibbuhum wa yuhibbunak wakfina kulla hawlin dunak. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'an Al-Karim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, enyi wenye imani, epukeni dhana nyingi, yani zile dhana zisofaa, suu dhann, dhana mbovu, msidhaniane mabaya. Inna ba'dha dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana zitawapelekea nyinyi kupata madhambi. Mpaka mwisho wa aya tukakatazwa kusengenya, tukakatazwa kuchunguzana na kusengenya. Na Mwenyezi Mungu akafananisha kusengenya ni mfano wa mtu kula nyama ya ndugu yake, Muislamu mwenzake, mwanadamu mwenzake, akamtafuna nyama yake. Filhali yule anayemsengenya ni maiti, yani ni kama kula nyama ya binadamu au na Muislamu mwenzako, hali yashakufa, sababu pale unapomsengenya hayuko. Basi tukaambiwa tutake toba kwa Mwenyezi Mungu, tutake istighfari, tumuogope Mwenyezi Mungu, attaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Sitaki kuzungumzia masala ya kudhaniana sisi kwa sisi. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika Qur'ani sisi kwa sisi tusidhaniane mabaya, hivi kweli Mwenyezi Mungu ataturuhusu sisi tumdhanie yeye mabaya? Basi ikiwa jambo hilo ni mimbabi aula, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatufai kumdhania mabaya. Fama dhannukum birabbil alamin, mnadhana gani kwa Mola wenu mlezi Subhanahu wa Ta'ala, Allah Jalla Jalaluhu. Bila shaka dhana yetu kwake ni lazima iwe ni mzuri. Na katika alhadith alqudsi Mwenyezi Mungu atuambia, ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma shaa, mimi niko na mja wangu kwa ile dhana yake, vile anavyonidhania. Falyadhunna bi ma shaa, akinidhania mimi ni karimu nitamkirimu, akinidhania mimi nitapokea saumu yake na ibada yake na sadaka yake na sala yake na qiyam yake, basi mimi ni tayari, mimi niko pamoja na ile dhanna yake. Ana inda dhanni abdi bi, lile lalonidhania mja wangu mimi niko na yeye kwa ile dhanna yake. Na ikiwa yadhania kinyume, basi khasara kwa mja, si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyadhunna bi ma sha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuerevusha vipi sisi tutakuwa na tamaa ya kupokelewa amali zetu kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, al-a'malu bi khawatimiha, amali ni kwa ule mwisho wake. Namna gani twaimaliza Ramadhani, namna gani twatoka katika mwezi mtukufu, tutaumaliza namna gani? Tutoke na huku tuna dhanna njema, tutengeneze dhanna. Pengine mtu ana wasiwasi, aona mimi Ramadhani hii na namna hivi ilivyokuwa, kweli Mwenyezi Mungu atapokea saumu yangu? Kweli Mwenyezi Mungu atapokea sadaka yangu? Kweli Mwenyezi Mungu atapokea istighfar yangu na tauba yangu na kisomo changu Qur'ani na adhkar na qiyam? Kweli Mwenyezi Mungu atapokea na hali yangu hivi ilivyo? Tusikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatupokelea amali zetu na tauba zetu atazikubali, na istighfar zetu atazikubali. Insha Allah Mwenyezi Mungu ataturahamu, atatuacha shingo zetu huri na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni karim. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha Sifa zake zote za jalal, za kamal, za jamal. Hapa atakiwa sisi tuwe na taalluq na sifatul jamal. Mwenyezi Mungu atatukubali insha Allah Taala. Najihusia nafsi yangu na kuhusia Muislamu mwenzangu, tuwe na dhana mzuri na Mwenyezi Mungu, na insha Allah haya matatizo yote yaliyoko Mwenyezi Mungu atayaondoa. Tusiwe na dhana mbaya, namna yatakavyokuwa mambo, shida ishtaddi azmatu tanfariji, namna dhiki zitakavyokuwa yuko mwenye kuzifarij, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja alipotaka wasia kwa shekhe lake akamwambia, mimi nina dhiki, nifanye nini, niombe nini? Akamwambia, usimwambie Mwenyezi Mungu ya Rabbi mimi nina dhiki, lakini panda katika iman, uziambie dhiki zako, uambie mimi nina Mwenyezi Mungu. Inshallah, maadamu tuko pamoja na Mwenyezi Mungu, la tahzan inna Allaha ma'ana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.